Kele oiyo lakwech beit asikokimekitu boisionik chok kuyo kitoretech. Nebo let komi boisionik chekaketoi chetesetai mising ko chebo ortinwek chekisokwanso eng oret yo ako amu ki kabotik ako konech Kamuktaindet kesutik kemeche sikero kele kakitoretech komanda ortinwek chotok asikosulda boisionik chok koyamgei kounotok. Kongoi, God bless you.
Asante sana Your Excellency, tuko na pia wajumbe kutoka diaspora wenye wameandamana na sisi, wenye wametoka outside Uasin Gishu. Ningependa waje tu wasimame mbele ndio Wakristo wa Moiben waone. Mseme jina. Okay. Waseme tu jina na kusalimia Wakristo.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, viongozi wa kanisa wakiongozwa na Bishop na viongozi wote mko hapa na waumini. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Bernard Kitur. Mimi ni mbunge kutoka Tulondoka Mnandi, Nandi Hills. Na ninafurahi sana kuweza kujumuika pamoja na nyinyi katika kanisa hili. Rais, nakushukuru kwa sababu nimefika hapa na nimeshangaa kwa kanisa ambayo mko naye Moiben. Nimeenda lakini nitarudi. Lazima tukuje tujifunze hii maneno tuchukue kule nyumbani. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa Wakristo ambao wanitambui ama wanijui, kwa majina ni Joseph Lelmengit, mjumbe wa Emgwen kule Nandi County. Ara kakibwa yu kingen kele Uasin Gishu ko gaa, ko Nandi olin ko makababui. Ako achek makitinye boundaries anan okwek. Asante sana Your Excellency, every time ukiwa nyumbani you are a blessing to us, na tunakukaribisha kila wakati. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Rais, kanisa ikiongozwa na Askofu Mkuu Lelei na watu ya Moiben. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Julius Melly, mimi ni mbunge wa Tinderet na Olongo Lelgalia. Mogolse ananune. Rais, tunasema asante sana kwa kukuja huku kwetu. Uasin Gishu, Nandi na hii region yote ya North Rift mpaka Keiyo ni nyumbani kwetu. Na tunaposimama hapa tunasema asante kwa kazi nyingi. Hao wakulima ngalega pandek, hiyo mahindi imetoka kwa sababu ya mbolea nzuri. Mimi kama chairman wa education nasema asante kwa sababu ya kuajiri walimu for 6,000 wale interns. Pia kule chini tumepata mbolea ya miwa, kahawa na chai. Tunataka tu bei tu, na sasa mazao ni nyingi. Bei tukipata sisi wote achek tugul chemi koroni kele pesa wapi? Kimakimwa yu kinye ngot kakobwa bandek, kakobwa chaik, kakobwa miwek, mami rabinik lolet, ile maono yako imetulia. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Melly. Your Excellency, nikubalie nialike mjumbe mwenye anajiita chairman wa Broad Based Government Peter Kaluma, alafu ata identify wajumbe wengine wa Broad Based.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Defense Forces, Baba Askofu na mapadri wote wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. I've never spoken before the President. So nimeona ndugu zangu wanakuja wanasema tu karibu Your Excellency na wanaenda wakikaa. Sijui mimi sasa nitakosea nikisema kidogo ama niseme kidogo, Your Excellency, ukikubali. Your Excellency, ile wakati nimeingia hapa nilikuwa natembea nyuma ya ndugu yangu Farouk Kibet, na nimesikia wale walikuwa ndani tayari wakisema ni kama rais amefika, na huyu anamfuata na koti nyeusi, ni kama ndio komanda wa jeshi lake leo. Nikasikia mmoja akisema huyu ni Kaluma, na wengine wanasema hawezi kuwa Kaluma. Mimi ndiye Peter Kaluma, mjumbe wa Homa Bay Town.
Kijana wa baba, mtu wa ODM. Your Excellency, I'm a Catholic. And so yesterday when I got information you'd be worshiping in this great church of ours from Brother Farouk, I requested that you be requested to allow me to come with you to church. I'm grateful, Your Excellency, you allowed it. Ya mwisho, ama niendelee? Juzi, Your Excellency, nimekuwa nikitembea huku sana, hasa upande wa Nandi. So there is a day I said, tutaingia na tutakuja tuwasaidie kuheshimu rais, kumsaidia kuungana na yeye kuunganisha taifa. Na watu wengi sana, hasa Mandago, alisema utakuja kweli? Mandago, sasa niko wapi? Niko hapa. We are here, Your Excellency, to thank you very much for what you've been doing in words and indeed in uniting the country. You've spoken the language of unity from the very beginning of your reign. And our people do not understand, but when you swore and put your hand on the Bible and lifted the Constitution, among the matters which you said before Kenyans you defend is the unity of our nation. And that is why the Constitution says you are the symbol of national unity. I'm happy to be here. I'm happy to be with my sister here. In the Catholic parish at Parliament, we call her Mother Superior. Mother Superior. But Your Excellency, there is a great leader who came from Ainabkoi across here. He has since passed on. He was called Chepkut. He replaced Brother Chepkonga temporarily, and now Chepkonga is back. I think because he knew Chepkonga was a lawyer, he always remembered Article 131. And whenever we were in Parliament, even if the issue of Article 131 never was being debated, he would come from nowhere and say, Article 131, the authority of the president. And then he would count the four of them. And he would start by saying, the president is the commander-in-chief of the defense forces. And he would end with, he exercises the executive authority of the state. Then he would end with, he's the symbol of national unity. He remembered those provisions more than us lawyers like Chepkonga, and we remember him for that. We want to request everybody who voted for the president to allow him to exercise that authority in the constitution that is swore to exercise. Na la mwisho, naona hata nikiongea, Your Excellency, bado wanauliza hii watu wamekuja kweli? Hatutoki mahali tumetoka, si ndio mbali? Kutembea kutoka Sudan, Uganda mpaka ufike huku. Sasa kutembea kutoka Kisumu na Moiben, Rais, hatutoki. Mine is to warn you to respect the presidency. We are searching for it. Hatujawahi pata sisi upande ule. And we will help you. And to caution you that people who come last like us. Si Biblia husema people went to harvest, lakini mwishowe hata wale walitoka nini walipata sawa. Hiyo. Tumekuja, and Your Excellency, thank you very much. You are giving us better than them. Better than them. Give us more because we are your prodigal sons. Your prodigal sons. But Your Excellency, I know time is out. Let me thank you very much for the support you are giving our party leader to be the chairman of the African Union Commission. Within the ODM fraternity, which you know, and within our people whom you know very well, huwa tunasema babako akiwa uchi, mtu atupe au aweke nguo juu yake, huyo mtu anakuwa babako. Babako akitambaa na mtu ampatie bakora, huyo si ni rafiki na baba?
Yeah, the only request, Your Excellency, is that before he goes to Addis Ababa, because we have never known you to fail in anything, to fail in anything. Do you believe the president can fail to take Baba to Addis Ababa? Yeah, so before he goes, you will come to Homa Bay and he will hand us over as his children to you so that you can pray together. I thank you very much, Your Excellency. May God bless you. May God bless this church. Thank you very much. So tuko na wajumbe wengi, Your Excellency, wa broad-based government hapa. Si leo unakuwa introduced na Kaluma. Sababu ya muda mtasema kidogo, just majina, constituency. Nyinyi msiseme mimi ndio nilikuwa ninasema leo.
Your Excellency, Sir, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Daktari William Ruto, waumini wote, Papa Askofu, tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Kwa majina naitwa Geoffrey Ruku, mimi ni mbunge wa Mbeere North kutoka huko Embu County, Tharaka Nithi County, pande hiyo. You know, Your Excellency, ni maajabu. Ni maajabu ya kwamba ati leo mimi nakuwa introduced na Peter Kaluma. Kama mmoja wa wale wako katika broad-based government. Your Excellency, we thank you most sincerely for the leadership which you have shown to the Republic of Kenya, uniting this nation, ensuring that we have one indivisible nation. Pale kwetu jana tulikuwa na Mheshimiwa Kaluma huko Tharaka Nithi, na tulikuwa na watu wengi, na walitutuma na salamu kutoka huko pande ya Tharaka Nithi, wakatuelezea kwamba tukiona rais tukusalimu sana na tukuambie asante mingi kwa ile amani na utulivu umeleta katika pande hiyo ya Kenya, na kwamba tuko nyuma yako rais, na tutakuunga mkono kwa maneno yote yale ambao unatuongoza na unaongoza jamii na taifa letu la Kenya. Kuna changamoto kidogo kidogo ambao tunajua wewe na serikali yako utaweza kufanya solution. Kuna changamoto kidogo ya SHIF, NHIF, hiyo maneno kidogo kidogo tunajua rais uko na uwezo, uko na nguvu ya kuhakikisha mambo yote inaendelea vizuri. And I think for those who are in government who may be doubting the capability and decisiveness of His Excellency to make very difficult decisions, please, you better work very hard. Jua yale ambayo unafanya katika your state department ama wizara, failure to which shoka itakuangukia. Tumeona shoka ikiangukia mtu mkubwa, sio waziri na hao wengine ambao wanaweza fanya serikali isiweke maneno sawa sawa. So I'm talking to those who are in executive. Please, we have an opportunity to do what is right for the people of the Republic of Kenya. And we know the president is determined to change this nation for the betterment of the future generation. We thank you, Your Excellency, most sincerely, and we pray for you. Thank you.
Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Papa Askofu na Wakristo wote wa Moiben, tumsifu Yesu Kristo. Jina langu ni Duncan Maina Mathenge, mbunge wa Nyeri mjini. Na nimekuja leo kwanza Kupata baraka kutoka kwako, Baba Askofu. Ya pili, nimekuja kwa sababu sisi watu wa kule Nyeri na pia jamii inaitwa Gikuyu, Embu na Meru. Sisi rais chagua kwa hiari na kwa imani. Na imani yetu, rais, haijashuka. Tunaamini ya kwamba hii safari na hii serikali tuliunda pamoja, tutatembea pamoja mpaka mwisho. Na Mheshimiwa Kaluma, karibu. Hata sisi hatutoki, tunakaa. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kidogo tumekuwa na siasa kidogo ya mtu wetu, sisi tunaamini siasa ya watu wetu. Na rais, tunafikiria tukiangalia kwa sasa umepata ile formula ya kutuweka pamoja kama nchi ya Kenya. Karibu vile tulikuwa wakati tulianza tulipopata independence. Tuko nyuma yako, tunaamini na tunakuombea ya kwamba Mungu akuongezee wema wake, akuongezee hekima, akuongezee neema na mwisho kabisa akuongezee rehema yake, ndio utuongoze kwa njia inayofaa. Asanteni, mnanipa salamu nirudishe Nyeri. Asanteni, Mungu awabariki.
Baba wetu Askofu, Askofu Lelei na viongozi wa kanisa tulio nao siku ya leo, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, my fellow members of Parliament and colleagues, na sisi Wakristo wote wa Moiben. God is good and all the time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Kawanjiku, mbunge wa Kiambaa kutoka kule Kiambu County, na tumeleta salamu za kutoka Kiambu. Mumezipokea? Asanteni sana. Your Excellency na Baba Askofu, tuwashukuru sana kwa sababu ya mahubiri ambayo umetuhubiria siku ya leo, na hatuwezi sahau ya kwamba kanisa mlitushikilia sana sana wakati tulipokuwa tunafanya campaign, na tuwahakikishie hatujasahau na hatujatoka nje ya mienendo ya kanisa. Bado sisi ni Wakristo na tutazidi kutuombea, mzidi kutushikilia, maana hilo ni jukumu ambalo mmepewa na Mungu katika Biblia. Ya mwisho, Your Excellency, niseme ya kwamba sisi kama watu wa kule kwetu Kiambu na kule kwingine hatukushurutishwa na mtu kukupigia kura na kukusupport. Na kama vile Duncan amesema, Your Excellency, kama Kaluma ako kwa serikali, tunaweza kuwa watu wa aina gani sisi tutoke kwa serikali turudi kwa msitu? Hatuwezi kubali kurudi kwa msitu, tuko kwa serikali na tutakuombea Mungu azidi kukusaidia ndio ende ukishikiliana na kushiriki, kusupport na kuunganisha nchi yetu ya taifa letu ya Kenya. Lakini nimeambia Kaluma, venye nimeona ile mbio amekimbia, lazima tutaweka broko kidogo, lakini karibu katika taifa. Asante.
Thank you, sir. Thank you very much, Your Excellency. And we are praying for you, and we'll be with you as you unite the country. Thank you very much.
Thank you very much. Ilibidi niwapee nafasi kwa sababu walisema wao ni broad based na wamekuja na chairman. So Your Excellency, nikimalizia ningependa kukushukuru tena kwa sababu umechukua nafasi yako ukaja tukashiriki ibada pamoja leo katika siku ya, katika Moiben. Your Excellency, vile viongozi wenzangu wamesema, ulitupa subsidized fertilizer, wakulima wakapanda kwa bidii, Mungu akatusaidia, mvua ikakuja kwa vishindo, wakulima wakapata mazao. Sasa bei ya mahindi ndio iko na shida. Macartels wanatembea sawasawa na malori wakizunguka wakitaka kutapeli wakulima. Your Excellency, tungeomba cereal ikuwe facilitated na kukuwa resource so that waweze kuchukua mahindi, wanunulie wakulima mahindi, na wameomba wakulima wa Moiben wameomba kwamba ikiharibika sana bei ikuwe 4500 kama ni mbaya. Kama ni mbaya. Your Excellency, pia tunashukuru kwa maendeleo yenye tumepata Moiben. Tumepata dams, tumepata industrial park, tumepata affordable housing, tunashukuru. Lakini Your Excellency, hiyo yote mimi kama mama huwa natembea nikifanya kazi yote, lakini ikifika mwisho watu wa Moiben wananiambia ikifika jioni inakuwa giza. Sasa stima iko wapi? Your Excellency, mimi kama mama kiongozi ninaomba affirmative action ya stima kwa watu wangu wa Moiben. Ukiongeza kidogo, at least tupate matransformer na tufanye maximization. Wenyeji wa Moiben wamekubali stima ipitie shamba. Mbeleni walikuwa wanasema ipitie barabara isunguke, na unajua tuko na shamba kubwa kubwa, lakini safari hii wamesema hata ikipitia shamba hawana shida, wana sign way leaves mapema ama namna gani? Your Excellency, hizi roads zingine za KeRRA hizo tunashughulikia, hatuwezi kukusumbua kwa hizo hizi za KeRRA, lakini kuna barabara tatu, Your Excellency, tunaomba. Kuna barabara inaitwa Karandili Chebiemit, inaunganisha sisi na gavana wa Elgeyo Marakwet. Tunaomba sana ikuwe black, iwekwe tarmac. Imekuwa kwa projects, imekuwa kwa budget, ikikaribia inatolewa, sijui kwa sababu gani, lakini tunaomba. Kuna pia ingine inaitwa Kablogoi Birika Road, inaunganisha Elgeyo Marakwet ng'ambo ile, na tuko na ingine ya Ziwa, inatoka Ziwa inakuja Moiben. Contractor alikuja na akaenda missing. So Your Excellency, ukisema neno moja tu au raia leo wataenda wakifurahi, wakifurahi sana. Your Excellency, kuna pia zile projects zenye ziko incomplete. Hapa karibu na sisi kuna School of TVET, ile ulitukubalia tufanye ikuwe School of TVET ya Tachasis. Your Excellency, it is a very beautiful facility with 85% completion. Iko na modern dormitories, iko na state of the art kitchen, iko na classrooms, iko na laboratories, lakini imeshindikana. Tunakuomba Your Excellency, hata PS State Department of Basic Education anajua hiyo story imekwama, sijui wamekataa there is a problem. Tungeomba uikwamue so that we give you an opportunity to come and commission it, because it will be the second of its kind. It will be the second after the School of TVET in Nairobi. Your Excellency, mimi nimekanyaga Jogoo House mpaka hata viatu yangu na lifts najua Barto anakujanga kuuliza maneno ya School of TVET. Pia nafikiri hiyo governor atazungumzia maneno ya Moiben Hospital. Moiben tuko na shamba tumetenga, siku nenda siku rudi, hiyo hospitali haijaamuka. Tunaomba Your Excellency utuangalie kwa hiyo hospitali. Tuko na disputes ya mashamba. Watu wetu wa Moiben hata hawawezi kufanya succession kwa sababu ya title deeds. Your Excellency, watu wako hapa wanapanda mashamba, wengine hawana title, hawajui kama ni yao ama si yao. Tungependa Your Excellency utuongeleshe wale waungwana wa State Department wa Lands, Ministry of Lands, wakuje Moiben, wakuje wasuluhishe hii maneno ya Crown Land, Kilima 1, Kilima 2, kuna Kamnyasore, watu wanapigananga kila nenda kila rudi, na ni kwa sababu tu hakuna mtu ameonyesha mwelekeo kuweka boundaries na watu kupewa titles ndio waweze kulima mashamba zao. Pia tuko na wale lami ilipitia kwao na wakapeana shamba na hawakupewa compensation. Mfano ni wale wa Ilula Elgeyo Border. Shamba wengine walilipwa, wengine wakabaki. Nafikiri wengi wako hapa na wakisikia watafurahi kwamba ikiwezekana wapewe compensation yao ndio wafurahi. Na Your Excellency, siku ile mimi nilipata certificate ya UDA, nilikuja na waungwana wengine wakikuja kusema wana support mama, wengine wamepata kakitu, lakini kuna wengine, Your Excellency, bado wako tu umuhumu, wana tarmac.
Ningependa tu, Your Excellency, kuwasimamisha waone wakiongozwa na Mutwol, wakiongozwa na pia na kuna pia Chebunei pale. Your Excellency, hata unaona jacket ya Mutwol ili change color, ametamak sana. Ningependa uwashike mkono pia mimi nikuwe na amani. Your Excellency, unajua singependa tena 2027, nilisema siku ile walikuwa wanataka kufuta kamisi ya mama. Sasa singependa tena warudi na tukuje tena tufanye hiyo maneno. So ningeomba uangalie. Na finally, Your Excellency, tuko na kwaya pale. Walipoimba waliniambia tutaimba kwa nguvu, lakini waliomba piano. Walisema tu ukiwasaidia piano hiyo yenye huko unaona pale, Your Excellency, waliomba. So ukiwasaidia piano watarudisha ya wenyewe. Nafikiri, Your Excellency, kwa leo sitaki kuongeza mengi. Ukitufanyia tu hayo yenye nimetaja, tutashukuru sana sana. Kwa hivyo nikubalie nichukue nafasi hii niite our senator aje atoe salamu zake pia na briefly.
Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Baba Askofu wetu, mapadri na Wakristo na viongozi, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Your Excellency, viongozi wenzangu wamesema mambo yote hasa kuhusu kaunti ya Uasin Gishu, lakini ni kushukuru Your Excellency kwa kupata nafasi kuja kushiriki katika kanisa letu la hapa Moiben. Ya pili, Your Excellency, kanisa hili vile unavyoona imeng'ara, pia tunakushukuru. Wakati tulikutembelea na kukuuliza utusaidie kupitia Mheshimiwa Joseph Lagat, ulisaidia parokia hii na ndio unaona Your Excellency kanisa imeng'ara. Hata Kaluma alikuwa ananiuliza kwani mko na mpango ya kuweka siti ingine Moiben kwa sababu ya kanisa. Kwa hiyo tunataka kushukuru kwa msaada hiyo. Ya pili, Your Excellency, ni kushukuru kama viongozi katika kaunti ya Uasin Gishu kwa ile kazi imefanyika, na niwahakikishie wananchi hapa, hasa katika mambo ya afya, mambo ya afya ambaye serikali inaweka mpango. Watu wengi wako na tashwishi ya mambo ya NHIF na SHIF. Nataka kuhakikishia hivi, SHIF iko na mambo mengi ambayo itagusa mwananchi kuliko NHIF. Hapo awali NHIF ilikuwa inalipia kitanda peke yake, lakini katika SHIF ukiwa na hiyo kadi, kama umejisajili hata kwa kiwango ya chini ya shilingi 300, ukienda hospitali utafanyiwa diagnosis, utapimwa kwenye laboratory, utapewa dawa na hakuna fedha yeyote nyingine utalipia. Kwa hivyo yale matatizo kidogo ambayo tunapata kwa kubadilisha system, na waomba mvumilie, kwa sababu tumeweka macho yetu hapo ili kila Mkenya katika taifa la Kenya aweze kupata afya kwa karibu na kwa bei ama kwa pesa kwa kiwango ya chini. Kwa hivyo sisi kama Bunge la Seneti, Your Excellency, tunafanya kazi na Wizara ya Afya kuhakikisha yale matatizo kidogo yanasuluhishwa na mambo ya SHIF na SHA itaenda mbele. Nikimaliza, Your Excellency, mambo ya wakulima hawa wamesema, lakini lazima nikutetee. Barto akisema 4000, Edi ameniuliza hapo, sasa bei ya ugali itakuwa ngapi? Sasa wewe Edi, unajua lazima ukule kulingana na gharama ya maisha. Your Excellency, 4000 inatosha. Barto, usikimbie sana. Hii watu kina Kaluma wamekuja walikuwa kwa njaa. Wakifika hapa tena chakula ikose, wanaweza rudi msituni. So wakae hapa ndio waweze kupata hiyo. Ya mwisho, Your Excellency, tuko na changamoto ya university yetu ya Moi University ambaye imeshikilia uchumi wa mji wa Eldoret, na hiyo ndio imeleta msisimuko kwa mambo ya uchumi hapa. Tunaomba bunge letu, Your Excellency, hata sisi hatukuulizi, mambo iko kwa bunge, na mimi nimeona hapa mwenyekiti wa elimu katika bunge Mheshimiwa Meli. Tunaomba Mheshimiwa Meli kupitia kamati yenu na ile ya budget mtatue matatizo ya Moi University, ile madeni walibeba za university zingine.
Ikiwezekana kila university wagawiwe, ndio Moi University kuwe na deni kidogo waweze kujimudu. Niko na mwenzangu, Your Excellency, kwa ruhusa yako, unajua sasa tumekuwa tuko na furaha na saa zingine hatujui tukuwe na huzuni, kwa sababu kule National Assembly Kaluma ni self-declared chairman ya broad based. Kule Senate hatuna amani, iko mtu mfupi anaitwa Eddie Okech, pia yeye ndio chairman ya broad based huku. Sasa hii breathing space hapo kwetu imekuwa kidogo, na hatutaki kutembea na oxygen cylinder kwa sababu ya hii watu. Sasa niruhusu tu nimpatie nafasi, kwa sababu huyu ndio alikuanga na baba hata wakati ya maandamano. Akipotea namna hii, najua kuna maandamano imepangwa. Sasa vile amekuja, najua mambo iko sawa. Sasa wewe sema kwa kifupi, Bwana Eddie.
To His Excellency President William Ruto, askofu wetu Askofu Lelei na jamii ya Wakristo wa Moiben. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mimi kwa majina naitwa Eddie Gicheru Okech na mimi ndiye senator wa Migori County. Na katika hiyo Senate pia mimi nadhani mimi ndio the youngest senator among all these senators. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu penye natoka kule Migori pia mimi ni mshiriki wa Katoliki. Nashiriki katika kanisa ya Katoliki ya St. Joseph Rapogi, na Father Anthony aliniambia kwamba nikifika hapa nitume salamu za Wakristo wa kule. Na jana usiku pia wakati niliambiwa kwamba nikuje pia nisalimie wana Moiben, nilipigia kiongozi wangu kama mtu wa ODM, Baba Raila Amolo Odinga, na alisema nikifika hapa nitume salamu zake. Mmepokea. Sitasema mengi kwa sababu mengi yamesemwa mbele yangu, but Your Excellency, allow me to say that I have traveled a little bit in this world as a young person. And I started my life in the streets. That's why when I said my name is Eddie Gicheru Okech, people are asking, where is this Gicheru and Okech coming from? I was raised up by 7 adopted families. One of them happened to be a Kikuyu family, where I get my name Eddie Gicheru. And learning from traveling from different communities and learning from traveling outside this country, I've realized that it's very difficult to build a nation. And leaders of the nation like yourself, His Excellency, can work very hard to build every single great thing. You can build wonderful roads. You can build serious industries. You can build amazing hospitals. You can build wonderful churches and mosques. But if there is no peace in a nation, all that can come crumbling down like nobody has ever seen. We have seen wonderful monuments crumbling down in different states across the world. And that is why, as a young person, when your language started in partnership with Baba Raila Amolo Odinga of national unity as a recipe for development in this country, and you prioritize that, I can assure you that even if you don't build roads for our country, even if you don't build this economy, but you leave us with a country that is united of one people, this country will stand stronger than any economy in the world. And therefore, I want to thank you for that unity and say that what our forefather Jomo Kenyatta said, that the responsibility of nationhood will be given to reliable custodians. Reliable custodians can only be reliable when they make hardest decisions in life. And we have seen you making the hardest decision, not to only support and give development to people who voted for you, but to bring this country together. I can tell you as a young person in ODM that we are out to build and to water that unity that you and Baba have brought together. Na nikimalizia, nimesikia Mandago amesema kwamba Kuna shida ya mahindi hapa. Mimi kule Senate nimeona, Your Excellency, umefanya kazi mzuri. Mimi natoka sehemu ya miwa. Na miwa yetu unaona kwamba price has come very well, na tunaweza kuwa with a lot of joy because of the price of sugarcane. Kwa hivyo mimi sitakuwa na wivu, hata ukiongeza hii bei ya mahindi iende juu, sitasherehekea tu. Asanteni sana.
Unajua ukikunywa chai lazima ukule ugali. Your Excellency, kwa sababu ya saa niruhusu tu nitambue viongozi wengine walio hapa. Tuko na PSs wetu, tuko na PS Bitok, PS State Department of Immigration, tuko na PS wetu Kipsang Belio, PS wa Basic Education, tuko na pia chairman ya parastatals zetu, tuko na PS Tanui, Your Excellency, mtu wa ICT na digital hubs, na amekuwa juzi RVTTI na kule Kipkabus kwa mambo ya digital hubs. Tuko na chairman wa mining Bwana Joseph Lagat, tuko na chairman Donald Murgor wa Water Fund, tuko na director ya Kenya Water Institute, Bwana former governor Baiskeli, tuko na Jude Chesire, huyo ndio Edi siku hizi wanapelekana na huyo kweli kweli, wamefurahi na mambo ya miwa, Chesire au kwa sukari. Tuko na Jebunet, Your Excellency, mtu yako alikuwa ya communication lecturer pale University of Eldoret. Tuko na wale wengine wote, Professor Kimtai Albert wa KEPHIS na wengine. Tunataka kuwashukuru sana. Nataka kuchukua nafasi hii, Your Excellency, nimkaribishe governor wetu ili aweze kusalamia na kukaribisha. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, Senator Mandago. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Baba Askofu, Bishop Lelei, viongozi wote ambao wako hapa, washiriki wa na kwaya ambao tumewaona. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mbele ya mimi kuongea machache, Your Excellency, tuko na speaker wetu wa County Assembly pamoja na MCAs. Tutakuja tu kuonyesha hawa kwa heshima, hawatasimama tu na kuonyesha hawa. Alafu pia anapokuja tuko na wafanyikazi wa county government ya Uasin Gishu ambao ni washiriki hapa na washiriki mahali pengine. Tafadhali kama muko msimame tu mahali mko. Ya, tuko na hao wengine hawa. Asanteni sana mawaziri na madirector. Thank you very much.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, kanisa kiongozwa na Bishop, viongozi wote tuliofika siku ya leo hapa na washiriki wa Moiben. Bwana asifiwe. God is good. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Philip Muigei, Speaker wa County Assembly ya Uasin Gishu. Tunashukuru President kwa kufika siku ya leo hapa na kuhubia ili tusikie neno la Mungu pamoja. Na nasema asante sana. Ukipata fursa siku ingine tena pia karibu Uasin Gishu. Nimeambiwa nitambulishe MCAs waliko hapa. Kindly tusimame, honorable members wa County Assembly, pia wa Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet kama wako. Mheshimiwa Rais, hawa ni waheshimiwa waliofika hapa siku ya leo ili tusaidiane pamoja ili tupate hii neno la Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Rais, tunasema asante. Na kanisa na viongozi wote siku ya leo tunasema tumsaidie rais wetu, tumuombee ili aweze kuhudumia sisi wote na kutuunganisha sisi kama Wakenya sisi wote. Asante sana na Mungu awabariki. Thank you.
Asante sana. Thank you, thank you very much. Na mbele ya kukaribisha gavana jirani wetu, Your Excellency, nilikuwa na deputy governor Ambaye alipata nafasi ya kufanya kazi nje ya Kenya na ni kazi kubwa, na nikanominate mwingine, na kwa sababu ya IEBC na hiyo shughuli yake nasikia karibu akuwe gazetted. Mheshimiwa Kapkea hapa ni new nominee deputy governor ya Uasin Gishu ama yangu mimi, anatoka Tembeli. Asante sana, karibu governor.
Asante sana, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, viongozi wale wengine, kanisa ikiongozwa na bishop wetu na Wakristo wote wa Moiben, tumsifu Yesu Kristo. Your Excellency, nachukua fursa hii pia kuungana na wenzangu kukukaribisha nyumbani. Pokea salamu kutoka Elgeyo Marakwet County. Moiben na Elgeyo Marakwet County ni kama join at the hip. Hao wote bado wananisumbuanga saa zingine kidogo, wakikosa koti moja wananisumbua hapo Iten. Kwa hivyo tumekuja leo ili kukukaribisha nyumbani na tukushukuru na tuombe pamoja. Your Excellency, tungependa kwanza kuanza na shukurani kwa ile kazi ambayo umetufanyia hadi kwa sasa. Najua viongozi wale wengine hawajasema. Mimi, Your Excellency, huwa napeleka maziwa pale KCC yangu binafsi. Hadi leo, Your Excellency, tuko up to date na bei yetu ni 50 bob as we speak today. Wamesema pia by tarehe 2 November they are paying for October. That is the fastest it has ever happened in the recent past. Tunashukuru kwa hiyo. Ya pili, Excellency, umetusaidia kwa mambo ya mbolea. Mimi na koti moja tuliamua ya kwamba tutapeleka stores mpaka kwa ward level. Tunataka tukuombe, Your Excellency, if possible, na niliona ulipeana juzi order ya kwamba kabla tuende Krismasi, najua ni kazi sio ngumu, sio rahisi, lakini kwa sababu wewe mwenyewe unatoka eneo hili, kabla Krismasi, Your Excellency, saidie sisi, tutakusaidia kwa last mile. Wewe sukumia sisi mbolea ili hao watu wakienda Christmas wakuwe na mbolea kwa store, ile mambo ya last year tusikuwe na shida. Your Excellency, ili nikimalizia ni kwamba ningependa kusema wananchi wetu, sisi kama governors wa nyumbani, sisi tumeamua, rais alitupatia instructions ya mambo ya economic empowerment. Sisi tumeamua ya kwamba tutafanya kazi kusaidia rais ili uchumi yetu ya region hii ibadilike. Tafadhali, tafadhali, tukuwaeleza mtindo ni hii, twende pamoja. Huko Elgeyo Marakwet mimi napeleka watu kotini, lakini koti moja bado amesema anasaidia watu yake wapate mbegu. Tafadhali, tukiwapatia njia ya kwenda, tusaidiane pamoja. Pili ni mambo ya SHA. Sisi kama counties tayari tumeanza registration. Tayari tukiongea leo, referral hospitals yetu imeanza kuclaim. Kuna najua kwa media watu wanasema watu wameumia, watu wameumia. Hiyo ilikuwa ile siku ya kwanza tukianza mambo ya SHA. Ukienda sasa kwa hospitali yetu, mtu wa dialysis anakuwa claimed na anaingia anatibiwa kwa kutumia the new system ya SHA. The most beautiful thing about the SHA system, una register leo, una register leo. Zamani ulikuwa unangoja 2 months ya NHIF. Saa hii SHA una register leo na unaingia kwa hospitali unatibiwa. That is a beautiful. Na niwaelezee mwisho ni kwamba rais sio tu ameongea kuhusu registration. There is a youth program inakuja ambayo sisi kama governors, Your Excellency, tumesign this week ya equipment to all our hospitals. Kutoka few months to come, rais ametunegotiatia equipment, the best state of art equipment in all our hospital. Kwa hivyo utakuwa na hospitali mzuri iko na equipment na iko na SHA na wewe utakuwa unatibiwa. Wachana na hiyo propaganda. Kenya saa hii negativity, watu wanapeana propaganda. Siku ya kuwa mgonjwa ni wewe na familia yako. Siku ya kuuza shamba ni yako, title peke yako. Usidanganyike, register kuwa SHA leo hii ili usaidie watu wako. Your Excellency, kwa mambo ya insecurity pale Kerio Valley tunakushukuru. Kitambo tulikuwa tuna type Sunday kama leo tunasema tu RIP, RIP. From the last few months, Your Excellency, we have never lost a single life. Tumebakisha wakora wachache tu, ile wewe utamalizia hawa. We are very grateful as the great people of Kerio Valley and Elgeyo Marakwet County. Kuna ile barabara tu ya Biretwa Tot, ile wakora wakitaka kucheza wanawekewa hapo na wakora. Your Excellency, sema tu neno moja, barabara ya Biretwa mpaka Tot, malizia mimi nitakuwa nimesema amen. Kuna wale wamebaki wachache, especially kutoka Marakwet West. Nimeona hapa ni watatu tu. Mimi niko naye Marakwet West, Mwalimu Chepkole, Mwalimu Chemweno na Dr. Kiprono, watu karibu watatu wanne, na Kiptanui yuko Keiyo South. Ukinyoroshea mimi hiyo, Your Excellency, nitakuwa natembea nikiongelesha watu bila pressure. Mungu akubariki sana na karibu nyumbani, Your Excellency.
Asante sana, Governor. Your Excellency, yangu ni machache kabisa kwa sababu I am the host na ningependa nikupatie nafasi kubwa kunena na watu wako.
Kuna watu wamesahaulika tu wanapo introduce. Gabriel Lamaon, tafadhali, wewe ni mmoja wetu. Tuko na Mheshimiwa Dr. Ken Tarus. Dr. Ken Tarus pia ni mmoja wetu hapa, na Jinaro, wakili Jinaro Kibet, nasikia yako hapa pia. Asante, ako huko nyuma. Asante sana. Wao ni the sons of Uasin Gishu. Your Excellency, tunasema kama County Government of Uasin Gishu na serikali yote ya Uasin Gishu tunakukaribisha nyumbani. Hapa ni nyumbani, tunasema karibu sana. Jana tuliposema tutaenda kanisa wapi, ilikuwa rahisi sana vile ulisema, tukasema tu Moiben, na nikashukuru sana nilipopigia Marusi simu akasema tuko na father hapa, tuko na wazee hapa. Nilikuja straight mpaka hapa na tukapanga, ndio ukaona maneno imefanya namna hii. Maneno yako ni rahisi, lakini ni ya ajabu. Watu ya Moiben hawajafurahi kama vile wamefurahi leo kuwa na rais wakiabudu nao. Ya pili, Your Excellency, mambo ya kazi ya Uasin Gishu inaendelea vizuri. Ile EPZ ambayo ulitusaidia tukagazette juzi, tulikuwa na CS Mburia na kuna first phase inajengwa, the sheds of around 400 million, na within this next month itakuwa imekuwa complete tayari, tumeanza hapo. Alafu ile KIPES, Your Excellency, ambayo wanakuambia iko tu hapa karibu na kanisa, ukitoka tu hapo nje utaona pale, na ninakuomba kwa heshima, ukipata nafasi tuende uangalie, utupatie mate hapo. Hii KIPES, County Aggregation Industrial Park, imebadilisha watu ya Moiben hapa. Kuna vijana wanafanya kazi na kuna hiyo kazi inatokea. Hii Moiben, Your Excellency, baada ya sisi kuwa city, kuna other six municipalities or townships naenda kuinua ikuwe municipality, na moja ni hii Moiben. Kwa hivyo, Your Excellency, tungependa alafu tuone mambo ya housing program inaendelea vizuri, Your Excellency. Ile ya Pioneer tumekuwa huko pia inakuja, ile market yetu 64 modern market, kumbe wanajenga wakienda chini ndio wakuje vizuri, so two floors down na kukutana na mawe kubwa sana, jiwe ngumu sana, lakini Waswahili wanasema hakuna mkate ambaye ni ngumu mbele ya chai. Hata hivyo, hata hao wametengeneza, inaendelea vizuri, alafu inakuja juu. Your Excellency, ile Kidiwa ambayo ulilaunch saa hizi iko floors karibu inamalizika, I think around 90% complete. Ile ya Railway City 5000 units tayari nimepatia na shamba, Your Excellency, hiyo pia inakuja. Alafu ile ya AMS Kimumu, Your Excellency, pia inakuja. Kwa hivyo kuna kazi kubwa ambayo umetusaidia kama rais na kama sisi serikali ya Uasin Gishu. Excellency, tunahimiza tu raia hawa wetu kwamba kwa hii mahindi ambayo mimi najua rais atatoa bei mzuri, niko na imani, mimi niko na imani hiyo 4000 plus itatokea, lakini tunataka tushike nyumba, kila mtu shika nyumba moja. Hakuna nyumba unaweza pata chini ya milioni 3 na ni 2, 3 bedrooms hapa town katikati ama city katikati. Kwa hivyo tupange, alafu tufanye hivyo. Your Excellency, pia umetusaidia tukajiunga na KEMRI. KEMRI saa hizi tumepatia uwanja ambao wanajenga center yao ya research kubwa sana hapa Eldoret, hapo Kapsoya ya pili. Tuko na ile Bioparks ambao wanakuja kuweka factory ya kuleta vaccine na mambo ya madawa. Tayari nimepatia eka 20 ambao wanakuja kujenga hiyo. Your Excellency, sasa tumenoa nanga. Tukienda mbele, all the EPZ, ESPs markets zinaendelea sasa kujengwa kwa hizi sub county zetu sita. Kwa hivyo, Your Excellency, sitaongea mengi. Juzi umetutumia kampuni inaitwa Jospong Group of Companies watusaidie kwa solid waste management, na tumeandikishana MOU na hawa, anytime from now wanaendelea kufanya kazi. Mambo ya ukulima, Your Excellency, umetusaidia sana. Juzi tulikuwa na changamoto kidogo kuhakikisha mbolea imefika mahali inaenda because ilichelewa, lakini this time tuko na mbolea ya kutosha, na tumeambia wakulima tayari mwanze kuchukua yenye iko tayari, ili by the time inafika January iko na mbolea yako kwa nyumba. Mambo ya last mile distribution, sisi na gavana huyu na magovernors wengine tulisema tutasimama na wewe. Kwa hivyo, Your Excellency, watu hawa wakulima wameamua pia waende diversification. Sasa mambo ya kahawa hapa imekita nanga kabisa. Hapa Chebororwa FTC yetu tayari tuko na mbegu, lakini shida seedlings ya mbegu ni kidogo sana. Utusaidie tupate mbegu nyingi ya kutosha.
Ili tusaidie watu wetu next year wanapoenda kupanda. Watu wengi sana wameingia kwa mambo ya kahawa. Kwa hivyo, Your Excellency, tunakuomba utusaidie. Mambo yote haya tutasema siku ingine, lakini nataka nishukuru sana kwa sababu wewe umesimama na sisi. Hakuna siku tumekuja kukuona, Rais, alafu tunarudi bure. This time leo sema tu neno moja sana sana kwa mahindi. Hiyo bei ya mahindi iko chini, imeshusha wakulima chini sana, lakini ukianzia 4000, nasimama na mheshimiwa yangu huyu, mjumbe huyu, 4500 hiyo kabisa tunaweza kusikia vizuri, lakini akikuja kidogo chini tutakuja kuongea mambo ya hospitali ya Moiben, tutakuja kuambia kulikuwa na shida kubwa sana na Mandago akiwa governor, unajua kulikuwa na court case yenye imekataa kuisha, na huyo mtu anaita contractor anatudai milioni 20 yenye hatujaona ilikuwa ni ya nini, alafu ingine ya consultation, hii vitu mingi kama hiyo. Lakini watu ya Moiben, mimi mwenyewe nimesema I'm committed, tutajenga hiyo hospitali na itakuwa sawa kulingana na hospitali zingine kwa hii county. Kwa hivyo, kwa machache haya, ningependa, Your Excellency, wakati tulipewa kuwa city, tumekuwa na wageni ambao tumeshangaa wanatoka wapi, na juzi tukaonekana kwa dunia kwa cycle race hii ya baskeli. Hatukujua baskeli iko na nguvu namna hiyo, lakini walisimamisha city, na saa hizi ukienda Super Sport unaangalia Uasin Gishu, na hiyo dunia imefunguka kwetu, na wazee wa area hii na watumishi wa Mungu ambao ni mabishop wamesema wakati ya charter hawakuwa na time sana ya kuweka maombi kwa hii city yetu hii. Kwa hivyo wamesema tarehe 1, Mungu akipenda, wakiongozwa na bishop wa hapa, Bishop Kimengi, na mabishop wengine, watakuwa na dedication kubwa sana ya kuombea City of Eldoret, ili pia sisi Mungu atusaidie tukienda mbele. Na wakaniambia ukaribishe rais, na naukaribisha, Your Excellency, Mungu akipenda ukuje ujiunge na hao waumini ili sisi tubarikiwe. Umetufundisha kupenda Mungu. Jana nilikuja hapa.
Shiriki siku ya leo, ibada hii ikiwa ni ibada ya shukurani, kwa sababu Mungu ametutendea mambo mengi. Ametutendea mambo mengi ya kibinafsi na ametutendea mambo mengi kama county na kama taifa letu la Kenya. And we have every reason to thank God for what he has done for us. Kwa hivyo tumefurahi kufika hapa, asanteni sana. Mumesema ya kwamba ni nafasi ama ni mara ya kwanza rais kufika Moiben.
Na hata mimi ni mara ya kwanza mimi kufika Moiben nikiwa rais. Najua nimekuja Moiben pale mbeleni katika shughuli zingine za maendeleo nikiwa mjumbe hapa, nikiwa pia katika nafasi zingine, lakini nimefurahi sana leo kwa Mungu kutuwezesha tuweze kufika Moiben hapa katika kaunti ya Uasin Gishu katika ibada hii ya shukrani, na vile vile tuweze kushiriki katika mawazo na mipango ya maendeleo ya sehemu hii. Ningependa kusema kwa kifupi kwa sababu leo ni siku ya kanisa na hatutaki kuchanganya sana mambo yale mengine. Tutapata nafasi ingine ya kuja kuongea mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Na ninataka nichukue nafasi ya kwanza kuwashukuru sana kwa sababu ya kura zenu na kwa maombi yenu. Mumetuombea, mmetupatia nafasi ya uongozi, mimi na wenzangu hawa waheshimiwa kutoka ma MCA, wabunge, huyu governors na maseneta na sisi wote. Na tunajua hiyo nafasi ambayo tumepata kama viongozi ni nafasi ya kipekee. Sio ya kwamba sisi pengine ni bora kuliko wengine, lakini ni kwa sababu ya neema ya Mungu, baraka ya Mungu na kwa kura zenu, na kwa sababu Mungu ndiye ameamua hivyo. Mimi nataka niseme shukurani sana na niwahakikishia kwamba tutafanya bidii, mimi pamoja na viongozi hawa, ili kwanza tuweze kujua mapenzi ya Mungu na vile vile tuweze kutekeleza hiyo mapenzi ya Mungu kadiri ya uwezo wetu na kwa manufaa ya ninyi kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nimefurahi sana kusikia vile mumesema hapa Moiben hii. Mjumbe wenu amesema nyinyi ni wakulima, nyinyi ni Wakristo, nyinyi ni wafanyabiashara, nyinyi ni wasomi. Mimi nataka niwapongeze sana kwa hiyo kazi yote mmefanya. Kwanza kwa sababu nyinyi ni wakulima, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu bidii yenu, baraka ya Mungu ya mvua na vile vile mipango yetu ya kuhakikisha kwamba kuna mbolea inafika kwa wakulima ndio imetuwezesha tuwe na chakula ya kutosha Kenya. Hakuna taifa, hakuna nchi kama ni njaa. Ni vigumu sana kuendesha nchi ya watu wenye njaa, na tunashukuru Mungu kwa sababu ametupatia baraka ya mvua, tukapanga tukawa na mbolea kwa bei ya chini, na nyinyi mkajitolea na bidii yenu mkafanya kazi shambani. Mwaka uliopita tuliongeza magunia ya mahindi kutoka magunia 40,000 hadi elfu Tuko na mbolea kule Moi's Bridge, tuko na mbolea hapa Ziwa, na nimeambia watu wa cereals kuanzia wiki 2 ijayo pia tufungue store hapa Moiben. Kwa ushirikiano wa National Cereals and Produce Board na county government yetu ya Uasin Gishu, pia tuko na store hapa, tutakuwa na store hapa Moiben, na mnajua tuko na store ingine pale inaitwa Progressive hapo juu. Tuhakikishe ya kwamba wakulima wanaweza kupata mbolea hiyo mahali karibu, alafu hawa county governments watatusaidia katika ile inaitwa last mile, tuweze kuhakikisha ya kwamba mbolea inafika kwa wananchi, kwa wakulima hasa, ndio watusaidie kuzalisha chakula so that we can have a nation that has food security, we can reduce the cost of living, and we can manage inflation so that we can grow our economy. Vile vile nataka niwapongeze wakulima hasa kwa sababu ya mpango yenu ya diversification. Wakulima wengi sasa wanaanza kupanda kahawa, wengine wanapanda avocado, wengine wanapanda macadamia. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo ndio barabara ya kuhakikisha kwamba kuna mapato ya kutosha kutoka sehemu mbalimbali. Na vile viongozi hapa wameuliza, we are going to work together with the relevant government ministries to make sure that there are adequate seedlings and support to farmers, especially as you undertake the diversification processes across this region. So tutashirikiana pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba mnapata usaidizi, utafiti na vile vile support ingine ya kuhakikisha kwamba wakulima wanaendesha kazi hiyo kwa njia ambayo itawafaidi na njia ambayo itasaidia nchi yetu kuwa na mapato ya kutosha na vile vile kuongeza mapato kwa wakulima wetu. Pia niliwaeleza ya kwamba mambo ya maziwa ni lazima tuweke mpango maalum. Pale kwa maziwa tulisema, na nimeshukuru ya kwamba bei ya maziwa ni shilingi 50 kwa mkulima. Na mimi nataka niwahakikishie, nimemwambia Waziri Oparanya ambaye anahusika na mambo ya cooperatives ya kwamba going forward we must reform KCC and make sure that it can respond to the needs of farmers. Kwa hivyo hiyo mpango tumepanga vizuri, kwa sababu hatujafikia bei ya sawasawa ya maziwa bado. We need to work hard to make sure that the price to the consumer and the price to the farmer doesn't have a very big gap. Kwa saa hizi the gap is still very big, kwa sababu consumer analipa shilingi 100, mkulima anapatiwa shilingi 50. Hii 50 ingine hapa katikati sijui inaendanga namna gani. Hapo ndio lazima tuweke, bado iko kizungumkuti hapo, tunataka kupanga tuone huyu mwenye ako hapa katikati ni nani, huyu anakula hii pesa mingi na haamuki usiku kukamua ng'ombe, hanunui chakula, hafanyi chochote. So we need to rectify hapo, and the relevant ministry is going to work so that we can make sure that ultimately the farmer gets a fair return, but also the consumer doesn't pay an exorbitant price. Mimi vile vile nataka niwashukuru kwa sababu ya masomo ya watoto wetu. Nimeona watoto wengi wamekuwa hapa kanisani. Nimepata baraka ya kusalimia watoto wengine hapa wadogo, na mnajua watoto ni baraka kwa jamii na ni baraka kwa taifa. Our children as a nation is a blessing to us as families and to us as a nation. Na hakuna taifa ambayo iko na future bila ya kuchunga watoto. Na sababu hiyo ndio tumeweka mpango kamili ya kusomesha watoto wetu. Tumeongeza budget ya masomo ya watoto wetu, vile mmesikia, Tuliajiri walimu karibu 56,000. Tunaajiri walimu wengine 20,000 Januari mwaka ujayo. Wale ambao walikuwa interns sasa tunawa transition wakuwe permanent and pensionable. Na tukiongea hivi, mnajua ya kwamba watoto wetu wanaendelea na mtihani, na mwaka ujao tutakuwa na grade 9, na katika hiyo grade 9 tunahitaji madarasa zaidi. Serikali imeweka mpango na tayari tuko katika kukamilisha madarasa 11,000 ili tuweze kuwa na transition ya sawasawa mwaka ujao. Mimi nataka niwaulize wabunge, na wako hapa kwa wengi, na wabunge wote wa taifa letu la Kenya, tuliwapatia shilingi bilioni 3 na laki 4, 3.4 billion, mtusaidie kujenga madarasa 6,000, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba you are going to match a shilling for a shilling. Therefore, I want to ask every member of parliament, we have committed 3.4 billion shillings to you as constituencies. Please match that money and help us construct another 6,000 classes so that we can have a smooth transition to grade 9 for all our children. Hiyo ni mpango ambayo nawauliza wabunge waweze kushirikiana na sisi, kwa sababu mambo ya masomo ya watoto wa Kenya ni ya muhimu kwetu sisi zote. Ya pili, ningependa pia niwaulize wabunge, kwa sababu katika ile mpango yetu ya kupanga ajira ya vijana tumekubaliana tujenge ICT hubs 1450. Kila ward iwe na ICT hub. Mheshimiwa Bartoo, profesa, ujue hivyo na waheshimiwa wale wengine wote, tunataka kujua ya kwamba where is the ICT hub in every ward, ndio tuhakikisha kwamba vijana wetu wa Kenya kupitia kwa digital jobs tuwapange na ajira na vile vile tuwawezeshe kufikia hatima yao ya kutafuta vile wanaweza kujisimamia. Hapo katika masomo ya watoto wetu vile vile, mimi nafurahi ya kwamba tunaendelea kupiga msasa ile funding model ambaye ni student centered, ili tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya hata awe anatoka jamii maskini atakosa kwenda TVET ama university na asome kama watoto wengine wa Kenya. That is the primary objective of making sure that our student-centered funding model does not just address the issues in the university, but addresses the specific issues of every student and making sure that all our children are treated fairly and equitably so that no child, irrespective of whatever families they come from, is left behind, especially in higher education. Kwa hivyo tutaendelea kushirikiana pamoja na nyinyi hivyo ndio tuweze kutembea barabara hiyo pamoja. Nasema hivyo kwa sababu watoto ni wengi, nimeona hapa kanisani, and their future is important to us as parents and is important to us as a nation. How we treat them, how we plan for them, how they grow, how we educate them determines what kind of country we are going to have tomorrow. And it is our responsibility, all of us, as parents, as leaders, and as a nation, to plan for our children. Nataka nishukuru kanisa kwa sababu ya vile wanashirikiana pamoja na sisi katika mambo mengi ya kiserikali, ya maendeleo, hasa pale kwa matibabu. Makanisa wanatusaidia katika kusimamia zahanati, kusimamia mahospitali katika sehemu mbalimbali. Na vile viongozi hapa wamesema, pale mbeleni wenye bima Ya afya walikuwa ni wale wana uwezo, na wenye kuweza kwenda hospitali ni wale wako na uwezo wa kulipa hospitali. Tumesema kama taifa, mtu akiwa mgonjwa, hakuna mtu anatamani kuwa mgonjwa. Mtu anakuwa mgonjwa kwa sababu ya bahati ambaye haijampata vizuri, anakuwa mgonjwa. Na tunataka tuhakikishe ya kwamba mtu yeyote awe na uwezo asiwe na uwezo, aende hospitali atibiwe na asifukuzwe kwa sababu hana pesa. And that is the essence of the transition from the old model of delivery of health in Kenya and the current model. We worked on this model together. Na mimi nataka niwashukuru wabunge. Tulifanya kazi na wao, tukapitisha sheria nne mpya ambaye sasa itaweka msingi thabiti ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wote watapata matibabu bila ubaguzi, na kila mmoja wetu, haijalishi kama uko na ugonjwa wa saratani ama kansa, kama uko na ile hypertension, kama uko na blood pressure, sasa itawezekana uende hospitali utibiwe, na gharama hiyo ilipwe na bima yetu sisi wote kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Najua tumekuwa na changamoto kwa sababu we are transitioning from what it was to the new model. And in every transition, there will be challenges. Those challenges we are managing. Last week, tulitoa pesa ya kusaidia hospitals and dispensaries across Kenya. Next week, tutaendelea na kutoa pesa ingine until we ensure that the transition is complete. Mimi nataka niulize kila Mkenya, kila Mkenya ujisajili, kwa sababu ukishajisajili sasa tutakuwa na uwezo wa kuwa na data ya kupanga vile tutadeliver mambo ya afya kwa Wakenya. Kila mmoja wetu lazima ujisajili, na kujisajili ni bure. Kujiandikisha tu, kusema mimi ni mama fulani, mzee wangu ni fulani, niko na watoto wawili ama watatu, useme majina yao. Ndio wakati tunapangia mambo ya afya, tunajua hapa Moiben tuko na wananchi kiasi fulani, tuko na hospitali kiasi fulani, tunahitaji kupanga dawa kiasi fulani, ndio tusiwe tunapanga mambo ya afya kiholela. We must use the benefit of having data. And that is the reason why we are asking every citizen to register so that we can be able to plan our health as a nation. We can be able to know what is the disease load in what area, and we can be able to plan ahead of time how to deliver the relevant medicines, the relevant human capital. Na vile mmesikia governors wakisema hapa, wanamalizia mkutano nafikiri kesho na officers wangu wa Wizara ya Afya, ili tukubaliane vile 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 tutahakikisha ya kwamba kuna equipment katika kila hospitali katika taifa letu la Kenya. Because this time round we must get our health in the right place. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize sisi wote tushirikiane. Kamati ya Senate ya mambo ya afya, si ndio chairman? Huyu ndio chairman wa kamati ya Senate ya mambo ya health. Huyu governor huyu senator wenu huyu Mandago. Yeye ndio chairman. Na tuko na chairman wa health wa National Assembly, Dr. Pukose. Na tumekubaliana na kamati zote mbili ya kwamba tutashirikiana, wao wakiwa the people's representatives, to make sure that we shepherd and guide this program so that it benefits every citizen. Haitakuwa vizuri ya kwamba ati katika Kenya Kuna watu kwa sababu hawana uwezo hawawezi kutibiwa hospitalini. That is not right. Katiba ya Kenya inatulazimu kama serikali, Article 43, kusema ya kwamba tupange mambo ya afya ya kila Mkenya. Kwa hivyo hiyo ndio mpango yetu, na mimi nimefurahi sana ya kwamba kufikia sasa tumefikisha wananchi karibu milioni 13 tayari wamejisajili. Na ukijisajili, kama we ni mzee, usijisajili peke yako, unajisajili na bibi yako na watoto wako, ndio hiyo iwe complete, ndio tuhakikishe ya kwamba every family is covered under our plan. Mwisho kabisa, nataka niwashukuru sana kwa yale mambo viongozi hawa wamesema, mambo ya stima. Mheshimiwa amesema hapa bado stima iko chini. Nataka niwaambie ya kwamba tuko na program ambayo inaendelea saa hii ya milioni 800 hapa Uasin Gishu, lakini nimesikia ya kwamba mnataka affirmative action. Mnataka hiyo pesa iongezwe. So nitaleta maneno kule bunge muharakishe, alafu tuongeze hiyo pesa ndio hawa wananchi waweze kupata stima. Wakati nilikuwa nasalimiana pale nje, nilikutana na rafiki yangu kutoka kule Sugutek, mwingine anaitwa Rogers hapo, huyu akaniambia hata kwake hajapata stima. Wewe sasa, wewe DK, wewe mimi nilikuachia kazi ya mjumbe ya Soi, sasa unawacha huyo Rogers akuja asumbue mimi kwa nini? Sasa wewe tafuta stima peleka kwa Rogers huyo, na mwingine alikuwa anaita na huyo CTNA huyo. Unajua hawa watu walikuwa wananisupport zamani. Sasa wewe stima ifike huko. Na asipofikisha huyu mjumbe mkuje mumshtaki kwangu. So na wengine wengi vile Mheshimiwa Professor Barto amesema, na kazi zile zingine tutaendelea namna hiyo. Again kakas. Naona kuna mama rafiki yangu pia ako nyuma huko amesema, na mbona umenisahau? So mtanisaidia kupanga hawa watu. Unajua hawa watu wa nyumbani hawa bado wananiona tu mimi ni mjumbe ule wa zamani, walikuwa wananisumbua. Anyway, so maneno hiyo ya stima na vile vile mambo ya barabara nimesikia ya kwamba kuna barabara na kuna vile tumeongea, na hata nyinyi waheshimiwa mnajua kuna vile tumeongea mambo ya kupanga hiyo mambo yetu ya barabara. Kuna barabara zilizokwama, kuna zile mnazihitaji so that we can plan forward. Wacha niwachie hapo na niseme asante sana kwa kunipokea hapa Moiben, hapa Uasin Gishu. Huyu Father Jonas huyu Kiplimo ni kijana mzuri, wacha nikuite hivyo, na amenikumbusha hapa ya kwamba kuna youth facility tulikuwa tunajenga kule chini. Akaniambia, mbona umesahau ile youth facility pale? Nikamwambia nitakupanga panga hapa leo ili uende ufanye hiyo kazi. Lakini amekataa. Akasema usinipange hapa. Hii ikulu, kwani siwezi kufika hii ikulu jameni, nifike hata siku moja. Sasa wewe Father, Tuesday wewe ukuje. Ndio sasa. So Askofu John, tafadhali umruhusu huyu Father akuje. Akuje achukue hiyo maneno ya vijana ambayo tulipanga ile youth center pale. Sasa na uendelee kufanya kazi mzuri unafanya kwa vijana wetu. Thank you very much for doing a good job. Na pia kuna mtu mwingine amesema ati mumeazima hii nini? Nekomwa iman kole kokisome iman. Mocheng simobe kipsengwet. Atomwae kityo mwa ole oye. Kosome? Eucho.
Okay, haya kabla sijatoka hapa tutakuwa tumepanga hiyo maneno. So otherwise mimi nimefurahi sana. Unajua nimechangia hii kanisa mara nyingi, lakini sijawahi kufika hapa. Kingap ke nyikelecho kiteche kaniset eng Moiben. Alechini okay. Oro nikisoip. Tunajenga Moiben ndio hii. Na sasa nilikuwa na wasiwasi, sijui hii pesa mimi natoa, sijui inafika. Sasa leo nimethibitisha kweli hiyo pesa ilifika. Lakini sikujua mtajenga kanisa kubwa namna hii. Kwa sababu ile pesa nilichangia ni kidogo. Nyinyi mmefanya sehemu kubwa sana. Pongezi. Pongezi. Na muendelee kufanya kazi ya Mungu vile mnafanya. Muendelee kushirikiana, muendelee kuwa wafanyi biashara, muendelee kuwa wakulima. Ile kitu mimi nataka niwaulize watu wa sehemu hii ya Uasin Gishu pia, sasa imefika wakati ya kukomesha kukatakata mashamba yenu. Hapa ndio tunalisha taifa letu la Kenya. Mumesikia tunajenga nyumba Eldoret. Tumejenga nyumba the first phase, tuko na nyumba pale Kidiwa, tuko na nyumba inajengwa kule Pioneer, tuko na nyumba tunajenga hapo railway. I think the first consignment ya manyumba ni karibu nyumba 10,000. Wewe kama unataka mahali ya kuishi, nyumba iko Eldoret. Hii shamba hapa ni ya kulima. Ama namna gani? Si namna hiyo? Kujeni huko Eldoret, muishi hapo. Tuko na kiwanda sasa tunaanzisha hapo, Special Economic Zone. Tuko na ingine ICT Hub. Tuko na ingine inaitwa nini hapo? Mmesikia hiyo Biovax iko huko. Sasa hawa vijana wawache kukata, msikatie mtu shamba pande hii. Nunulia nyumba Eldoret. Alafu wafanye kazi pale, hii shamba tuzalishe chakula, tulishe Kenya na muweke pesa kwa mfuko. Tunaelewana? Na hiyo kujenga manyumba huko tunahitaji vijana wa kufanya hiyo kazi. Na kazi zingine zote, mimi najua hapa mko na TTI, pia tutajenga hostels ya TTI hapa na ile TTI zingine. Ile huyu mheshimiwa profesa amesema ya School of Tibet, nimesikia. Wewe pia mwende mkamilishe hiyo maneno, tukirudi hapa next year tuweze kuendelea na hiyo kazi. Sawa sawa. Na kazi zile zingine zote mmeniuliza gani na gani na gani, nitapanga panga. Na hata ile ya kanisa ya huyu governor amesema, nitapanga, wewe ndio upeleke hiyo maneno kwa hiyo makanisa. So sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Moiben siku ya leo. Baba wetu askofu, asante sana kwa kutukaribisha hapa. Tufikishie pia salamu zetu kwa askofu wetu Dominic, na tunawashukuru sana kwa kazi mnafanya kama viongozi wa dini kuleta Wakenya pamoja. Na ningependa kusema kama Mkristo ya kwamba kuna watu wengine wakituona kanisani wanafikiri ya kwamba tumekujia siasa. Hatujakuja siasa kanisani. Tumekuja kanisani kwa sababu sisi ni Wakristo. Tumekuja kanisani kwa sababu tuko na imani na tuko na mpango ya kwenda mbinguni baada ya hii shughuli mingi. Kwa hivyo, tafadhali nawaomba kwa unyenyekevu, msitukoseshe mbinguni kwa sababu sisi ni wanasiasa. Kwa sababu hata huko mbinguni tutakuweko kama sisi wanasiasa. Hii siasa ni kazi tu. Siasa si dhambi, siasa ni kazi. Si ndio? So tunawasihi ya kwamba tushirikiane pamoja. We don't come to church to do or to look for politics. Sisi tunaelewa mahali ya kutafutana na masiasa Na makura. Tunajua mahali ya kwenda kutafuta hiyo maneno. Tukikuja kanisani, tunakuja kwa sababu tuko na mpango ya kwenda mbinguni. Yes. And we are very unapologetic about our faith in God. And we are not in charge to look for fame or to look for votes. We come to church because we are Christians. We believe in God. And in any case, the Constitution of Kenya, the first chapter, says God of all creations in our Constitution. And that is why Kenya is a God-fearing nation. Yote tisa kumi, nawauliza sisi wote, hasa tuliopata baraka ya kuwa viongozi, tujue sisi ni watumishi na tumepata nafasi na baraka ya kuwa viongozi. Tujue sisi sio viongozi ndio tunufaike ama ndio tupate umaarufu. Sisi ni viongozi ndio tuwatumikie wananchi hawa na manufaa ifikie kila Mkenya. Na nawaomba kwa unyenyekevu sote tuliopata baraka hiyo ya kuwa viongozi, tufanye bidii, tuunganishe wananchi wote wa taifa letu la Kenya. And I want to encourage all of us as leaders, the unity of our nation, the unity of the people of Kenya. In unity, we have strength. We can walk together, we can overcome every challenge when we are united. And that is why I will not relent in making sure that we unite all the people of Kenya in our quest and in our mission to transform our nation and to have a prosperous, peaceful and God-fearing nation. Mtuombee kama viongozi, kama Wakristo, ndio Kenya iweze kuunganika na tuweze kwenda pamoja. Asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. Kongoi.